Leader wa majority katika bunge la Kenya, Kimani Ichung'wah.
Andũ a Rware, nĩ inyuĩ mwaheire mũndũ na ndaigua Riggy G tegũkua mũndũ ũcio maya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ mũtiaigua akĩnjĩra ndahota kuma gũkũ itarĩ mũtumia na itarĩ twana, atĩ ingĩthiĩ ndĩhĩngĩce metha-inĩ. Nĩ mũrona hana kwĩhĩngĩca niĩ? No ndĩhĩngĩce. Andũ aya no tũmanengere ona gacaici, tiga caici, ona tiga mũtutu, ona kamũnyore karĩa kohaga mũgate kau matingĩkuhĩrĩria. Na mũtigecirie njamba ĩno ndĩramenya ũrĩa ĩreka. Ũyũ akĩhe wĩra wa gũikara metha-inĩ ĩyo, nĩoĩ niĩ kahiũ ndingĩrekia, ona mangĩmunya guoko. Niĩ githĩ mũtiũĩ ũrĩa twagiĩkire gũkũ tũgĩetha ĩno thirikari, no tũcoke tũmĩneane, no tũmĩneane. Inyuĩ mũkwenda nusu mkate, nĩ mũkwenda handshake, ĩ mũgate mũgima tũikare naguo kana tũneane? Tũikare naguo. Arĩa mekuga tũikare naguo guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mwauga, thĩ ti inyuĩ mwauga. Ũmũthĩ nĩ ndera Kalonzo mũthenya wa gatatũ eharĩrie, no kebangĩte na marĩa ndaiguire mũndũ gĩkiuga cirenda nusu mkate, ũguo kĩraugire. Na nimesema rais, wacha niongee Kiswahili usikie, sababu leo asubuhi nimeongea na Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais. Nimemwambia nilisikia mtu akitendawili jana akisema hataki mkate nusu. Kwa hivyo nimeambia Kalonzo siku ya Jumanne ajipange. Wednesday ni Jumanne? Jumatano. Siku ya Jumatano ajipange. Lakini asikize huyo mzee wa kitendawili amesema nini. Kama wanasema hawataki nusu mkate huko nje, hata wakija kwa nyumba, kwa meza, waseme hawataki. Na ndio nimewaambia hiyo mkutano hatufanyii Serena, ati mahali tumejifungia, tutafanyia Bomas of Kenya, hata nyinyi mkuje msikie, si ndio? Na wajue mambo yenye tumekubaliana. La kwanza, hakuna maandamano ya fujo, ya mauaji na ya kuharibu mali ya watu. La pili, tumekubaliana na wao mambo ya handshake na nusu mkate hakuna. La tatu, mambo ambayo yameshaamuliwa na mahakama na yakaamuliwa na mahakama ya juu zaidi ya Supreme Court, haturudishi nyuma. Na mambo ambayo muhimu yameamuliwa na mwananchi ambaye ndiye mdosi wetu, huyu mwananchi wa Nyeri, hayo hakuna rufaa. Mwananchi aliamua tarehe 9 mwezi wa 8 2022 akamchagua William Samoei, na mtu wa kusema ukweli anaitwa Riggy. Si hao ndio mlichagua? Therefore, Your Excellency, for avoidance of doubt, we have said, we have agreed that there shall not be more violence using the pretense of demonstrations in our political discourse in this country. We have also said, and I want to believe our friends must come prepared to the table, that there shall be no discussion on anything touching on matters handshake or nusu mkate. Finally, as agreed, there shall be no engagement whatsoever on any issue that will undermine our constitution, anything that will undermine the power of the people to elect their leaders and determine how the country will be governed. And we shall not discuss anything that will undermine the constitution, our rule of law, or undermine any arm of government, including the judiciary, the legislature, and even the presidency as duly elected by the people of Kenya. Nĩ maigua gĩthũngũ hihi? Kana njarie ke maigue? Nĩ moya rũtha?
Ndĩmere gũtirĩ handshake, ndĩmere gũtirĩ nuthu mũgate na gũtirĩ ũirano. Maya Ngai Kalonzo arehe ũirano nĩakamenya ndĩ wa Ndeiya. Mwathani amũrathime.
Haya, tuko na mbunge wetu hapa Nyeri Town anaitwa Bwana Magongo.
Andũ aitũ a Nyeri mũrĩega. Jambo la kwanza, mtukufu Rais, wakati ulikuwa unakuja hapa, we unajua ile matatizo tulikuwa tunapata hapa. Leo umekuja kama rais ukapata Nyeri tuko na imani, tuko na amani, na wale watu wametokea ni wengi kuliko zile siku za kwanza. Watu wa Nyeri, kwa sababu ya kunipa nafasi kuwatumikia kama mbunge wenu, thengiũi mũno na Mwathani amũrathime. Amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho cia President William Samoei Ruto, amũkĩrai ngatho cia Rigathi Gachagua. Rais, nataka pia kukushukuru kwa sababu mara ya kwanza katika serikali yako tuko na PS anatoka Nyeri Town Constituency. Asante sana boss. Lakini sasa tuko na mambo manne. Kuna barabara ya dual carriageway inakuja kusimama pale Marwa. Tafadhali Rais, hiyo barabara ikikosa kupitia Nyeri Town, Nyeri Town itakufa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali mtukufu Rais, toa amri hiyo barabara ipitie Nyeri Town. Kuna Nyeri National Polytechnic, kuna KMTC, kuna Kenya School of Agriculture, na hapa juu tuko na Outspan Medical College. Ipitie pale Kimathi University, ipitie pale Nyarifo Airport, itokee Shaka. Jambo langu la pili, mtukufu Rais, hawa vijana wetu wengi wao walimaliza masomo kitambo sana, lakini certificates zao bado zimekwama katika mashule za upili, kwa sababu wa wazazi hata tukiwapatia basari hawajakuwa na uwezo wa kulipa kumaliza madeni. Ndio tupate hii ajira, tafadhali tupee amnesty vijana waende wachukue certificate kutoka secondary schools. Mtukufu Rais, wa vijana walikuwa wameniambia nikuombe kazi mtaani. Asante sana, asante sana kwa kutupatia affordable housing project. Tuko na eka 9 pale karibu PGH Nyeri, tuko na eka 7 pale Rorengo yenye barua yake tayari iko kwa ministry. Tafadhali hizo project mbili zikianza, hawa vijana wote wako na ajira. Kwa upande wa kazi nje ya nchi ya Kenya, hapa katika Nyeri National Polytechnic sisi tuko mbele, tushaanzisha German language training. Sasa tumebakisha tu tupate 100 computers pale Youth Empowerment Center Rorengo, vijana waanze masomo. Jambo la mwisho, mtukufu Rais, ile barabara inaunganisha Nyeri na Nyandarua. Geti yenye iko pale juu mahali tunaita Ihithe, lakini kwa watu wa hapa Nyeri Town na wale wako Tetu kule chini kwa Muhoya, kuna geti iko hapa juu inaitwa Kiadongoro. Ukitupea hiyo kalupu kidogo ifike hapo Kiadongoro, sisi tutakuwa tumenufaika. Rais, mwaka wa 2017 wakati wa kuomba kura pale nje ya Kimathi University tulipewa ahadi ya Cancer Center, na mimi ninakushukuru kwa sababu umeshatia kidole na the Hungarian government, lakini ujenzi rais haijaanza. Tafadhali ambia hawa watu, sijui kama ni treasury ama ni pale kwa afya, waweke kidole kwa haraka hiyo mjengo ianze. Rais, wakati tunakuja hapa, kuna watu wa taxi wanakuanga pale Green Oak, kila wakati wanatupea nafasi, na pia pale juu kuna mahasla wanatumia magari za Sienta. Hao watu kule kwa TLB regulations zinasema gari ya PSV ibebe watu 11, Lakini Sienta ni ya watu 7. Wanalazimishwa kukata leseni ya watu 11. Tafadhali amrisha rafiki yetu Mheshimiwa Murkomen abadilishe hiyo, watu wa Sienta wapewe leseni. Asante sana mtukufu Rais, na karibu Nyeri. Asante.
Asante sana BMM. Mheshimiwa, nilishatangaza jana ya kwamba ile barabara imekuja imekwama pale Marua. Nilishatangaza jana hiyo barabara tutahakikisha imepita Nyeri, imeenda mpaka ifike Isiolo. Vile vile leo asubuhi nikiwa kule Tetu, tumekubaliana ile barabara ya Ihite ambayo inaenda mpaka Ndonyonjeru kule Nyandarua pia tutatengeneza na tutaongeza hiyo umesema hapo. Vile vile hawa wangwana ambao walikuambia ya kwamba wanataka kazi ya mtaani, sisi kazi tumewatafutia hata kushinda ile kazi ya mtaani. Mutakuwa na kazi pengine nyinyi mshindwe kufanya. Neguo hiyo ya affordable housing hapa nimewaambia tunahitaji watu 30,000. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Na Bwana Njeru, kwa sababu wewe ndio waziri, si umesikia hawa watu wako tayari? Basi hiyo kazi ya affordable housing badala ya kungojea mpaka mwisho wa mwaka, tuanze mwisho wa mwezi ujao, ndio hawa watu wapange ajira haraka haraka tukienda mbele. Neguo. Na hiyo maneno mheshimiwa wenu amesema ya Cancer Center, nitafuatilia mheshimiwa, na nitamwambia waziri akutafute hiyo kazi tumalizane nayo. Na Ruringu Stadium nilishatuma. Hii Ruringu Stadium tutamaliza. Ababu Namwamba amewahi kufika hapa. Ule waziri nitamtuma next week akuja apange. Nimeambiwa na watu wa Othaya vile vile wanataka stadium, na vile vile ya Ruringu ndio ilianza mbeleni. So hii ya Ruringu ndio tutamaliza kwanza. Neguo. Na hiyo kazi ingine yote unajua mahali ya kunipata. Wacha sasa wewe unakuja kuniweka pressure kwa raia na wewe.